Bwana Yesu asifiwe. Karibu dada yetu kwa wimbo mmoja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ninaenda kuimba wimbo unaosema Bwana amebadilisha historia ya maisha yangu.
Amen.
Umebadilisha historia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwashangilie waimbaji. Amina. Ni wakati mwingine tunaenda kumsifu Mungu wetu aliye hai. Tusimame.
Tunaendelea.
Haleluya, wana wa Mungu. Imefika wakati mwingine wa matoleo. Andaa sadaka yako, tumtolee Mungu wetu anayetupenda. Karibu kwa matoleo. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. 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 Asante sana, asante sana. Asante sana fundi mitambo. Karibu mzee wa zamu, unaendelea mahali hapa.
Ya leo. Basi kwa kuwa tunataka kuomba kwa sadaka zetu, karibu baba mchungaji uombe, funike macho tuombe.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa pekee, maana umetupa tena kibali kurudi hemani mwako wakati na saa hii. Kristo, umekuwa katikati yetu, mfalme wa mbingu na nchi. Tumekusifu na kukutukuza, maana peke yako unastahili sifa. Na watumishi wako hawajaingia hemani mwako wakiwa mikono mitupu, wameleta sadaka mbele za uso wako Kristo, wakikamilisha ibada yao. Mungu wetu uliye mwema, wengine wameleta zaka, mfalme wa pekee, naomba ukaonekane katikati yao Mungu wetu, baraka zako zikaendelee kujifunua juu yao. Bwana, usiwaache wala kuwapungukia, bali neema yako ikazidi kuonekana juu yao, mfalme wa mbingu na nchi, juu ya familia zao Kristo, juu ya kazi zao. Mungu wetu uwe pamoja nao, Baba yetu uliye mwema. Nami nawakabidhi mikononi mwako na matoleo naacha mikononi mwako, nikiomba na ushukuru. Amen.
Asante sana. Bwana tubariki. Asante kwa kurudi tena jioni. Barikiwe sana. Itafika wakati watu tutakuwa tunarudi tu wote, lakini kwa sasa tuvumilie kwamba kama tutarudi tuliorudi basi tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Nawashukuru wazee wa kanisa letu la hapa Evangelistic Assemblies of God Msalato kwa kujitoa kwa kweli. Wako tu wengine wanashinda humu humu, wanashinda tu humu kanisani, wengine kama anatoka kidogo tu, lakini wanarudi. Wamshukuru Mungu sana na mashemasi wetu ambao wapo. Mungu awabariki sana. Amen. Na viongozi wetu mbalimbali wa idara zetu mbalimbali, hasa wale ambao karibia wote tumetangaziwa asubuhi habari ya kwenda kufanya uchaguzi kwa tarehe zile kuanzia 27 na kuendelea mpaka 31. Hivi 31 mna uchaguzi kweli? Katibu, angalia kwenye kitabu chako tarehe 31, kama pale asubuhi ni 30, hebu angalia kama kipo utaninyoshea kidole hapa. Kama hamna usinyoshe. Kwa hiyo tumehamasishwa tuende kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wa kanda wa idara zetu hizi zilizotajwa asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi nafikiri muende, unaweza ukashangaa ukachaguliwa hata wewe kwa kiongozi wa kanda. Tuko pamoja jamani? Nachaguliwa kwa kiongozi wa kanda, wala usiache. Sisi zamani, niseme mimi nilikuwa mimi napenda kuhudhuria tangu nilipookoka nikaanza kuhudhuria kwenye vyama vya Vijana. Kwa hiyo kwenye chama cha vijana nimehudhuria nikiwa yani sielewi chochote. Hata sasa malezi yale na ule wenyeji wa kuwepo, utakuta siku nyingine nachaguliwa nafasi hii, nafasi hii, mpaka nimekuja kuacha nikiwa mkurugenzi wa jimbo. Nikiwa mkurugenzi wa jimbo. Kwa hiyo usifikiri tu kama uonekani sehemu kama hizo hata wanakupa nafasi yoyote, hamna. Lakini ni vizuri muda wa kutumika mnao, ni vizuri bwana Shati nasema WI kwenda kule, Bwana Tofu, bwana nani, mtumishi wa Mungu, wote twendeni. Amen. Kapige kura, wakisema walio tayari kutaka kupiga kura, naona simama na mimi niko hapa baba. Sawa jamani?
Amen.
Sasa 21 hamna. Naoni. Kwa kuwa ni sijui, nafikiri tutaona mpaka Jumatano chaguzi zitakuwa zimeanza, kwa sababu ni ya mwisho. Angalia kwenye simu zetu pale. Asante, Mungu atubariki. Kama tulivyozungumza asubuhi kwamba ile tangazo letu moja tulibakisha, wazee walikuwa wananikumbusha. Basi sasa hizi tutatumia muda mfupi sisi tuliopo tutashirikishana ili tuwe wajumbe kwa wenzetu wengine. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu atubariki. Sasa tuendelee na neno la Mungu kwanza. Neno la Mungu lenye kichwa kinachosema mtindo mpya ufaao kuishi ndani ya Kristo. Mtindo mpya. Mtindo mpya ufaao kuishi ndani ya Kristo. Tutakuwa na maandiko haya yanayotoka kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 hadi wa 32. Mtindo mpya ufaao kuishi ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndani ya Kristo ndio ndani ya imani, ndani ya wokovu, ndio hicho kitu kimoja. Sasa Biblia inatueleza mtindo ufaao au maisha yanavyotaka yaendeshwe ikiwa ndani ya Kristo. Kwa habari ya leo tu hii ambayo tutaona. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 hadi 32 kuna maelekezo hapo ya namna gani wewe na mimi tuendelee kuishi ndani ya Kristo, na ndio inaonyesha kwamba kweli wewe sasa umempata Yesu na unaendelea kudumisha kama neno lake linavyosema. Sasa karibu wasomaji wetu, Mike binti yangu, nani, chukua Mike, Jane chukua Mike na tutafakari maneno haya kwa muda tuliopewa na Bwana jioni.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 hadi 32.
Efeso sura ya 4:25. Wewe mama Junior kaa kule nyuma na Dami kule. Kabisa kule na Dami kule ili msaidizane. Msaidizane kupata kilichomo humu. Twende.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaoisikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni
Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Sasa hiyo mistari ni muhimu sana kwa mtu ambaye umempa Yesu maisha.
Panaonyesha namna mpya ya maisha ambayo inakulazimu tu au inatulazimu tu wote tunasema tumemfuata Kristo, iwe ni maisha yetu kwa pamoja. Sehemu nyingine au andika pale chini, hizi ni amri za kila siku. Andika hapo chini, hizi ni amri za kila siku. Hizo hapo ni amri za kila siku kunavyokucha. Inaanza asubuhi inakwenda mpaka jioni, ni unaishi sawa na maneno haya niliyokusema kila siku. Huyo ndio mtu wa Mungu. Mwandishi anasema, twende mstari moja moja kwanza ule wa 25. Kuna mambo mawili pale kwenye mstari wa 25.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake.
Moja, ninapaswa kuhakikisha uongo umeweka kando kila siku. Mbili, unasema kweli wewe na kila mtu na jirani yako. Sababu zinatolewa, nasema kwa sababu sisi sote ni viungo. Bwana Yesu asifiwe sana. La kwanza tunatakiwa kufanyaje? Angalieni hapo kwenye maandiko, sianze kufafanua. Iwe kuweka kando, iwe kuweka kuacha uongo, iwe kuvua uongo, uvueni uongo. Alafu kishavua uongo ujifunze kusema kweli. Maana kabla ya kuamini Yesu haikanushiki miongoni mwetu tulikuwa waongo. Pana wengine mnainamisha chini vichwa huko au ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaujua uongo? Anyosha mikono hivi. Hivi hivi. Sasa tukileta maiki hapo sema ufafanue uongo ni nini, nafikiri utawaeleza vizuri. Lakini huo huo ndio unaosema vua uongo usiwe vazi lako. Hata kama ukija unajitahidi kuvua, unaweka pembeni. Sasa okay, mtindo halisi ni kuweka uongo pale pembeni, afu unasema kweli wewe na mtu mwenzako na jirani yako, kuanzia wale umo na wengine wote wajue wewe ni msema kweli. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni viungo. Unaonaje kama utamdanganya mtu? Hivi kudanganya ni sio mtindo wetu, si ndio? Baada ya kuingia kwa Yesu, kudanganya ni mwiko. Yaani unapaswa kusema kweli hata kama unakuangukia wewe. Yaani hata kama jambo linakuweka sijui vipi, wewe sema kweli. Uongo hauna tija. Ukitaka kujua utaka kuishi na watu vizuri, na uongo umezungumzwa kwenye Biblia kwamba na waongo wote hataingia mji ule. Na uongo ni kitu kidogo tu, yaani ni kubadilisha kweli, yaani kusema kitu kana kwamba ndivyo, kumbe sivyo. Ndio unaitwa uongo. Mlokole mzuri anavua uongo, anasema kweli, hawezi yaani hata kama kanukta kama hizi hata ngoja dakika hivi. Jifunze kusema kweli. Ukiamka leo ninasema kweli mpaka jioni, inakwisha siku. Kuna kuamka kesho nasema kweli mpaka jioni, wewe na jirani yako na mtu mwingine. Huu ndio mtindo wa maisha mapya ndani ya Yesu. Twende pale. Simshaandika moja kuvua mbili, moja kuvua uongo, mbili kusema kweli na kila mtu na jirani yake. Siziache kuziandika. Moja kuvua uongo, mbili kusema kweli Na kila mtu. Jamani, mimi niwasisitize, ni wana wa Mungu, na elimu hii na nyinyi ipeleke kwa wengine. Jifunze kusema ukweli. Bwana asifiwe sana. Uongo uwache, utapata faida nzuri sana sana sana. Narudia tena, katika nyanja zote unahitajika ukweli. Basi ukiwa mkweli inapendeza kweli kweli. Hiyo endelea pale mstari unaofuata wa 26.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Ehe.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ehe. Lingine nasema oh, niwe na hasira lakini sitende dhambi. Niwe na hasira lakini nisitende dhambi kwa hasira hiyo. Au umesoma tofauti? Eh? Muwe na hasira lakini msifanye nini? Kupitia hasira hiyo. Wewe ongezea pale. Niwe na hasira lakini sitende dhambi kupitia hasira hiyo. Muwe na hasira lakini msitende dhambi kupitia eti kwa sababu ya hasira hiyo. Wanasema wanadamu wote tuna kichaa, ila vinakuwa vimelala tu. Bwana asifiwe. Hata soka nacho. Soka nasemaje? Amesema kweli, tumpigie makofi bwana soka. Hata soka ana kichaa, akichokozwa kinalipuka. Sasa neno linasema hivi, humo si Mungu isikupelekee sasa eti kwa sababu nina hasira nataka kufanya hivi. Usitende dhambi kwa sababu na hasira. Kwa sababu maandiko sehemu nyingine yamefafanua kwamba hasira ya mwanadamu kwanza inakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Ina maana leo ukielekeza hasira iumuke kama mawimbi, watu wanakutazama, unaanza kurudi. Sasa nasimuliaga wenzake, siku hizi hampigwi na mzee wale waliopo, siku hizi hampigwi na mzee, lakini sisi wengine tumekulia sehemu nyingine tunapigwa. Uwe jamani, Bwana asifiwe. Sasa wewe umepandisha, unapiga kwenye macho, eh? Unapiga tumboni. Pamoja na kupandisha kwako, mwambie lala wapi? Chini. Na hizo fimbo unazopiga ujue zinauma. Usimuone wewe unampiga kama ziumi, ujue zinafanyaje? Zinauma. Kwa hiyo lazima ukadirie, kama ni mbili zitoshe. Sasa unapiga tu pa, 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 pa. Wewe mwenzako anaumia, wewe umeanza kumpiga kwa hasira. Jamani, tuko pamoja, ninazungumza hapa. Uwe, unajua kichaa kikipanda uchagui. Mimi nawafundisha kama mchungaji, mzee ukaniletea kesi huko, siku moja nakuja nakuta mtoto amezima. Alafu nahemea juu juu. Alikuwa amenikosea, sasa amezima, unafanyaje? Hasira ziwepo, Biblia inasema muwe na nini? Na hasira, lakini msifanye hasira hiyo. Ni amri ya kila mtindo ufaao katika maisha ndani ya nani? Ya Yesu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Wamama wanasema napenda, mnajua kuongea maneno mengi kuliko habari. Pamoja na ufundi huo wa kuyapangilia maneno, mengine yanakuja na sauti nyembamba, nyingine sauti nene, nyingine sauti ya gazabi. Hakikisha kwamba unaongea naye ni nani, na akili isipotoshwe, ujue kwamba hapa niongee nifike hapa ili nibakishe heshima yangu kwa huyu nayeongea naye. Sasa mwingine anapitiliza ili kwa sababu imepanda, kesho akikuweka kwenye kikao wanakuta wewe ndio unaongoza. Siku za leo wanasema timu zilikuwa zinacheza za mpira, wanasema man of the match, si ndio? Mtu walio kwenye mechi aliongoza, wakikuta wewe kwenye mechi ya maneno wewe umeongoza. Jamani, wanaume chacha huko, mwanaume kama wewe lazima Hasira haijengi, inabomoa. Bwana sifiwe. Sasa ukishaongea na yule umpendaye, lazima ukumbuke haya kwamba iko amri kwamba niwe na hasira, lakini ndivyo tunavyoishi na mtu wa Bwana. Si huyo. Sasa mwingine chumvi tu, mtu akikolea akikosea, ye lakini mama wewe waga utaiwashauri kule nyumbani. Ngoja niseme kitu kimoja, yaani cha kuwajenga, ujue mtindo utakao kuishi uweje. Sasa siku juzi juzi, pole rafiki yangu, juzi tulikuwa yaani leo unataka upike wali mtamu kabisa hii jioni, maana wali wa chakula mchana sisi wachungaji kama hivi, unaweza ukala alafu ukauliza nilikula au sijala, maana mambo ni mengi, kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo hapa tukitawanyika tukasema siku imeisha, ukienda kutengeneza chakula ndio unajua nilikula au. Sasa nikamwambia rafiki yangu, yani sasa nimemisi ule wali unaopikaga, hebu utengeneze vizuri. Alafu shetani ana wivu jamani, ndio tengeneze vizuri kabisa. Leo nataka uniwekee niule. Sasa bwana mama si akaanza kutengeneza zile mboga zinazozipenda zilizotakiwa ziwekwe kwenye wali, akawasha gesi. Sasa sijui akawa ameingiliwa na mambo gani, zikaungua zote, tunasema tangu muda. Sasa ifungua moyo kwamba hapa ni mama atanisogezea chakula nitaksi, na nafikiri hakuna mshirika atapiga hodi kwamba kuna pepo huko, saa hizi ni jioni ametaka nini? Yaani ananiambia sasa hivi, aniambia itabidi leo mle wali kwa chai. Kulikoni? Si ile vitu vikiungulia si unapata harufu ile. Sasa kuangalia vimeungulia vyote. Sasa mtu mzima atamfanyeje? Lakini kichaa kinataka kupanda. Kaambia, wewe shut up, kaa chini. Kimya kichaa. Sasa tukaendelea. Lete wali huo. Lete wali. Pa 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 hivyo hivyo. Safi mpaka leo. Piga makofi kwa Yesu. Yaani ungefungua jalada hilo pale, mpendwa. Mtindo. Mwana hasira, sema amen. Lakini usitende dhambi. Yaani pale si unaona shetani si hapa. Yaani anajua ngoja ni yaani kapanda lakini huyu jamani mtakatifu wa Bwana. Unasema eti ulisikia hata kuna kitu kilitokea pale? Hamna. Amen. Haya, twende pale mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo tuna hasira lakini tusitende nini dhambi. Pale nasemaje pale chini pale?
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala nyingine amri ya kila siku, mtindo wa kuishi ni wala msimpe Ibilisi nini? Nafasi. Ibilisi yupo siku zote, lakini asipewe nafasi, anyimwe nafasi. Sehemu nyingine sema mpingeni, atafanyaje? Atakimbia. Usimpe nafasi. Nilikuwa na muumini mmoja hapa, alikuwa yuko hapa. Akija hapa akakuta, akaja akakuta hapa eti kulikuwa kuna jambo gani liendelea, alafu yule anayeendelea hayupo, utamsikia ameshasimama. Kama ni kuimba ameanza kuimba. Mchungaji, Biblia inasema tusimpe nafasi Ibilisi. Sasa tuache kuimba hapa eti kwa sababu yule anaimba hayupo. Mimi tunaendelea. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Ni amri ya kila siku kwamba Ibilisi asipewe nini jamani? Nafasi. Mshusha kama takataka wakati yeye hajakushusha. Bwana asifiwe sana. Twende basi nyingine.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Kwanza hapo inafuata mwibaji asiibe tena. Yaani ni amri ya mwizi asiibe tena. Ukishaokoka kama ulikuwa unaiba usiibe tena. Si unajua hata humu kwenye wokovu unaweza kukuta mwizi. Tuache mwizi wa fungu la kumi. Lakini mwizi tu kabisa. Tengeneza tengeneza manuva hivi. Mihuri pom pom pom. Pom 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 mihuri. Alafu zinaingia hela zingine zisizo zenyewe. Basi sasa wakija kuna nini leta shida.
Vijana wenzangu hapo, vijana, kijana asiibe, mwanamama asiibe. Kuna kina mama wezi. Mwibaji asiibe. Yaani amri za kila siku, mtindo uliomo ndani ya Yesu, kuiba mwiko. Jamani, Bwana asifiwe. Mwingine hata baba ameweka pesa nyumbani, mama anaenda katikati pale, anaingiza vidole, anabana pale 20,000, alafu anafunika funika hapo kama ameweka funika funika, anakauka tu. Unaipeleka wapi? Ushaipeleka wapi? Saluni kubandikia kucha za kucha za bandia. Mwibaji asiibe. Huu ndio mtindo unaofaa kwenye maisha ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu hatuibi vya watu, hatupaswi kuiba hata zaka. Sinaye mali ya Mungu, asema katika vile 10 tulivyopata Bwana, kile cha 10 kile ni cha Mungu mwenyewe. Sema amen. Kwa hiyo kuanzia mshirika mpaka mshirika mpaka mchungaji mpaka askofu tena mkuu, hapaswi kuwa mwizi. Mbili ya hapo ambayo ni namba uendeleza, afanye kazi. Hebu rudia, afadhali afanye nini? Kazi. Tunaacha wizi halafu tunaingia kufanya kazi. Fanya kazi upate kitu cha kumgawia mhitaji, maana kuna wahitaji, eza ndugu zako, eza jirani, mpendwa mwenzako, nani anatakiwa apate nini jamani? Eti mzee Nyang'anyi, bali fanye kazi upate kitu cha kugawia nini mhitaji. Hiyo ni nini? Amri ya kila nini? Amri ya kila kwamba lazima ufanye kazi. Ndio maana mtu, kwa nini tunafanya kazi? Kama mtu, kwa nini tunafanya kazi? Kulingana hapa tunafanya kazi ili tusiibe. Maana usipofanya kazi utatamani cha mtu utaanza kuiba. Kwa hiyo unafanya kazi ili upate mapato yako halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana anasema jamani, anasema jitengeni na mtu anaenda bila utaratibu. Tumesikia kwenu hakuna watu wanajishughulisha mambo ya watu wengine, hakuna watu wanaofanya shughuli, hawana shughuli zao wenyewe. Kuwa na shughuli yako ya aina yoyote, ya aina yoyote na mwonekano wowote ni yako. Sema amen. Fanya kazi ili mradi umejua Biblia inasema katika kila kazi mna manufaa ndani yake. Katika kila nini kuna manufaa ndani yake. Iwe ya kufua, iwe ya kukusanya nyasi, iwe ya dukani, iwe si ya kutembea na nini, iwe si nini, iwe yani kazi ziko kwa migawanyiko hizo, lakini mtindo unataka kila mtu afanye kazi. Amen, amen. Amen, amen, amen. Kuna watu wengine hawapendi kufanya kazi humu ndani ya imani. Wakimuonyesha hii hapa ina shilingi 15,000, wewe mimi sitaki. Hii hapa unaweza kulipwa baada ya masaa mawili 10,000, sitaki. Hii hapa unaweza kulipwa shilingi 5,000 baada ya nusu saa, sitaki. Hii hapa unafanya mpaka saa ngapi unapata 5,000, sitaki. Sasa wanasema heri mtembea bure, si ndio jamani? Maisha ndani ya Yesu. Before, kabla ya kumwamini Yesu, kinywani mwako mlikuwa mnatoka zingine changarawe eti. Lakini sasa neno ovu isitoke katika vinywa vyenu. Biblia inasema eti mtu mwingine usije ukasema umetukana neno kururu. Sasa umetukana alafu unasema hii nilipitiwa. Biblia inasema malaika wako hapo hapo wanakuangalia. Na Biblia inasema yeyote anayeweza kunyosha ulimi wake ukazungumza safi, mtu huyu ni mkamilifu, aweza kuongoza na mwili wake wote.
Amen.
Kwa hiyo neno ovu hapa, hiyo ni amri za kila siku au ni mtindo wa maisha. Neno ovu, neno ovu Lisiachiliwe kwenye kinywa chako, hata kama tunaongea. Hata kama tunaongea, tunachagua maneno ya kuzungumza. Tatuzungumza na nani? Nazungumza na uliokoka. Bwana sifiwe sana. Lazima uchague maneno ya kufanyaje? Ya kuzungumza. Kwamba hapa nazungumza na nani? Sasa kwa mfano tumchukue nani yule pale Sabuni. Anampigia mzee Nyang'anyi au mzee Jairus au anampigia hao wazee. Oya! Oya, Bwana sifiwe. Ui, jamani, hii eti Sabuni mwanangu utafanya hivi? Eh? Lakini kama unampigia Bahati, Bahati vipi? Vipi Bahati bana? Bwana sifiwe rafiki yangu. Unaendeleaje? Hatuko. Yes. Lakini uweze kwa hivi. Oye, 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 oye mwanangu. Kwa sababu unaangalia nazungumza na nani kwanza hapa. Sasa wale wanaosema anayeshusha tusi eti kwa sababu palitokea tafurani, unashusha tusi aliyekwambia kwamba neno ovu litopoke kwenye mdomo litoke nje, nani alikwambia? Neno lililo ovu lisitoke katika mdomo wako. Anasema bali, inasemaje pale nyingine? Hapo hapo.
Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Pale namba nyingine, nitoe neno lililo jema linalofaa. Unaona, yani sisi speech zetu zote lazima zitoe kitu chema kinachofaa anayesikia, sio hakimletei manufaa anayesikia. Hata kama unahubiri humu, Biblia na Kiswahili vingine vigumu inataja maneno. Ukisoma mara ya kwanza itakayofuata usipende tu kurudia lile lile kama ilivyoandika wewe. Au umekuta watu wanatukanana, Bwana sifiwe sana. Umekuta watu wanashusha matusi. Hiyo si habari umeipokea na kuona. Sema amen. Je, unataka uisafirishe ile habari iende kwa mzee Nyang'anyi? Ukifika unakwambia, ndio maana unasikia wanasema hivi watu, nimekuta watu wanatukanana matusi ya nguoni. Hiyo amefanya amejumuisha kila kitu, si ndio? Sijui tunaelewana eh? Lakini alopoka. Kwa hiyo mnatuombea sipate ajali madhabahuni, gari zikapinduka humu. Haijalishi utakuwa wapi, lazima ujue kwamba mdomo wako una acha maneno maovu, lakini unazungumza ya kufaa. Viswahili vyetu viwe vya kufaa. Sema amen. Hata kama mtu anazaa na uruka fulani, lazima ujifunze. Ujifunze kusema maneno yanaweza kuvalishwa nguo. Jaribu, alikuwa anatukana anasemaje? Jaribu. Nimekwambia mimi matusi ya nguoni. Sema amen. Imefanyaje? Sasa wewe unarizika na kikao. Unakuta eti mtu kakutukana, unaenda labda kikao cha kawaida. Tena humo kuna baba, humo kuna mjomba, humo kuna shangazi, kuna makaka wako hapo. Tena wewe unataka uige kama alivyokuwa anatukana, mpaka wakaka wale wanashika mdomo na masikio. Umeanza kushusha matusi mengine. Kwa nikisema huyu alitukana kwa kweli matusi aliyotukana hanifurahishi mimi. Wewe hujafikisha point. Si umeshafikisha wewe uliokoka. Sasa wengine tunapataga vyesi, tunasikia huko jinsi mnavyoyashusha. Jamani, mpe mkono jirani yako. Mwambie ndugu yangu okoka. Mwambie ndugu yangu okoka bwana. Mbona nyie nani, mwambie jirani yako wewe nani, mshike mkono mwambie ndugu yangu okoka bwana, acha zako hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi ni kama mchungaji hapa, nataka nisikie mtu unashitakiwa kutoka nyumbani kwenu kwamba mama yule labda msemaji au baba yule msemaji. Ni msemaji anasemaje? Yaani tu ana maneno yote anasema, afadhali kuliko mtu aje aseme, yaani usimuone baba mchungaji, usimuone anaingia kanisani ana matusi, ana yeye hapo umeanza kunizalilisha na mimi mchungaji nasikiliza. Lakini kila mtu ajitahidi, sema amen. Zamani tulipokuwa tunaishi na wazazi wetu hawajaokoka, walikuwa wanatutukana. Wewe hujawahi kutukana na baba na mama? Eh? Dada, si haujawahi kutukana? Kwa sababu walikuwa hawajaokoka, hawezi kuja. Yaani mwingine anaanzia kichwa kama la baba yako. Hey, yaani mama huyo anatukana mtoto. Hiyo kwanza ndo kidogo. Kuna mengine akiyashusha mpaka wakisikia wanasema hapa tuna mtu au nini. Kawaida kwao kusema hivyo, lakini sio mtindo unaotufaa sisi ndani ya Yesu. Sisi lazima tuchambue. Sema amen. Maneno yetu Biblia inasema yakolee munyu, yawe yameungwa, yana viungo matamu. Kama ni matamu, usifikiri hata choma mtu na utamu huo. Yataanza, msikie kwanza. Hebu tu kwanza ona si umeanza kushtakiwa hapa. Kama ni hivi basi na mimi sisemi, nimenyamaza kimya. Eti amekasirika ile kelele yao. Eleza mambo yako vizuri tu. Hivi utaenda mahakamani utagomba. Yaani kwa mfano mahakamani wanaosikiliza mashauri ya watu. Unafikiri utafika mahakamani kwanza kule hamna. Ukifika unakuta mawakili ndio wanayesema na jaji. Wanakuambia tu wanakutambulisha hapa ninaye na nani huyo hapa, yule hapa, unabaki wanaanza wenyewe mambo ya kisheria. Basi tarehe fulani tukutane tena, urudi. Mengine atakufafanulia wako wakili pale nje. Sasa swali mmesikia ni wenyewe. Hujaelewa wapi? Wakili anakuambia pale kama mteja wake. Wewe huwezi kwenda pale mzee. Utashangaza umeambia kamata huyo weka ndani. Ni wale wale mtu mwingine bado anaongea mwenzake kwenye kikao cha shule, mmeitwa mzazi, bado mwenzako anatoa hoja anasema subiri mpaka afanyeje? Amalize. Hata kama anaongea magorogodia. Hata kama anaongea nini? Hizo kanuni na mpaka nyumbani. Anapozungumza mtu subiri. Hata kama ni mtoto.
Mhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Pale ni simuhuzunishe Roho Mtakatifu. Hatupaswi kufanyaje? Sasa haya maneno kutukana mabaya mabaya, Roho Mtakatifu ndani anahuzunika. Kwa hiyo wala tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Amri za kila siku. Roho Mtakatifu naye kila siku. Kwa hiyo simuhuzunishe, maana anaweza kuhuzunika. Tuendelee. Ni amri ya kila siku.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Nyingine uwe inasema iweni
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Niwe mfadhili wa wengine. Andika hivyo, niwe mfadhili. Ni amri, niwe mfadhili wa wengine. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Sasa ndio hii tunakuja kukuta, ndio unakuta kwenye nyumba eti baba hajafanya wajibu wake. Sasa wewe baba ufanye wajibu wako, una haja gani ya kuitwa baba hapa sasa? Baba manake anatakiwa ahakikishe ile familia kuanzia mama watoto mpaka watoto, yeye yuko pale kama mtu anayewafadhili, na yeye anafadhiliwa na Mungu. Sema amen. Nakosea mzee Nyang'anyi? Mzee Nyang'anyi sasa hivi. Sasa kwa hiyo baba una yaani wewe ye jamani. Haya, acha baba. Kwenye jamii yetu huko nje, alafu jamii yetu humu ya watu walioamini. Humu humu usipokaa vizuri kuna uchoyo wako unaendelea. Uchoyo mwingine wa kumbahili Mungu.
Lakini uchoyo kubaini Mungu unaenda hivyo mpaka kwa mtu. Kuna mama mmoja si niliwahi kuambia, alikuwa kwenye kipindi cha upungufu wa chakula, akawa amepata unga kidogo, amekoroga uji. Wakati unaivaiva unakaribia kushushwa, akaangalia kule mbele, akaona kuna mtu anayemfahamu anakuja, amebeba na kitu fulani kichwani. Akasema, "Kaka, kaka, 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 yaani kwa njaa hii uji huu, mbona sasa huyu mtu kwanza melenga tutagawana tu." Macho yake si anaona mbali, mita hata kadhaa zile. Kwa hiyo akauzungusha pa, akaumimina kwenye kombe. Sasa kama alibadilisha mara mbili mara tatu hivi hivi, afa akauswaga.